Bwana asifiwe mpendwa wa Safina TV na YouTube na Facebook. Ninakuja tena katika studio ya Safina ili nipate kusikana na wewe katika neno fupi tu, na ili Mungu apate kukubariki na kukutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, mahali popote upo, na kuomba ukanisalimie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na akutendee mema. Leo ni siku nyingine njema ambaye Yesu ametupatia tupate kushiriki neno na wewe kwa dakika tu kidogo, nikiamini ya kwamba leo Mungu atatubariki na atatutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Leo neno langu ni la himizo kwa sababu ya Bwana na kufanya kazi yake na kuendelea katika kumtumikia. Maana kuna mtu ambaye anatumikiaga Mungu kama apostle, natumikia Mungu katika kuhubiri, natumikia Mungu katika kuhubiria watu, kuombea watu, mambo kama hiyo, kumjengea nyumba yake, vitu kama hiyo. Lakini kuna mwingine naye anakuaga anatumikia Mungu na kwa njia ya msaada ule anayepeana kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na katika nyinyi wapendwa, mahali popote mpo hapa Kenya na nje pia, mnekuwa wa msaada sana kwangu, ni kwa sababu kuna ile kazi mnefanya ya Mungu kuu tu. Na leo nimekuja ili nipate kukuhimiza kwa mistari miwili mitatu, kwa sababu ya kile nilikuwa ukikifanya, nikwambie yale inakuja. Acha niwe nabii wako wa jioni ya leo, acha niwe nabii wako wakati huu kwa yale yanayetukia. Wote ambaye mahali popote ambaye mnekuwa wa msaada kwangu kama mtumishi wa Bwana. Kwa sababu ya hiyo naamini ya kwamba Mungu atakubariki sana. Niko na watu wengi tu ambaye nitakayetaja wawili watatu hapo baadaye. Ni kwa sababu ninajua niko na watu wengi sana marafiki yangu kule Qatar, South Africa, Europe, kuna wengine kule UK, kule California, USA, mambo kama hiyo. Niko na watu wengi, hata kuna mwingine pia alitoka hapa juzi niliombea akaenda kule kunaitwa Italy. Kwa hivyo niko na watu wengi sana ambaye Mungu anasaidia. Lakini tukisikana pamoja na Wakenya, nataka tuangalie neno na ili Bwana apate kutubariki kwa kipindi kidogo tu, naye Mungu atatutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuangalie neno katika kitabu kia Hagai ambaye ni 2 na mstari wake na 5. Tuteremke tuone vile Mungu atakavyotusaidia. Na ninapoleta neno hili, nilete neno hili kwa sababu ya wapendwa wote ambao wanakuwa msaada, niwaonese yale ambayo inatokeaga wakati tunamalizia nyumba ya Mungu. Mtu kama Suleimani wakati alipomaliza kujenga nyumba ya Mungu na akajenga na akapata uwezo wa kujenga nyumba yake, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu ama Mungu akamtokea. Hiyo unaweza kuipata katika Wafalme wa Pili, wa kwanza sorry, sura ya 9. Mungu akamtokea akamwambia, ninaiona hii nyumba unajenga, na mimi kuwepo hapa na neno langu hapa na presence yangu hapa itakaa katika nyumba hii uliyoijenga. Na Mungu akarudi akamwambia mfalme Suleimani, na yote atakayeingia katika nyumba hii na aombe katika nyumba hii na apate amani. Sasa baada ya kumalizia mambo hayo, na mtu ambaye anaitwa Suleimani, ilikuwa ni kama miaka kama 10 tangu alipoingia katika utawala, akajenga nyumba ya Mungu miaka 7 ikakamilika. Sasa kutoka hapo tulianza kuambiwa utajiri ule ulioingia wa mtu ambaye anaitwa Suleimani. Tunaanza kuambiwa mpaka falme na wafalme walikuja kuona hekima ya Suleimani, walikuja kuangalia mpaka utajiri ule Mungu aliyembariki naye baada ya kumaliza nyumba ya Mungu. Leo nataka tuangalie andiko hili la Hagai 2 kwa njia mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba kama neno lile nililo agana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenyu, msiogope.
Sasa Mungu anaanza kuahidi na kuambia kwamba ile neno niliyoagana na nyinyi mlipokuwa mkitoka Misri, ya kwamba nawapeleka katika nchi ya ahadi, nawapeleka katika nchi iliyojaa utele na baraka na uzidi. Mungu akasema, nawaambia hivi, msiogope. Kama nilivyosema ile zamani, hata sasa nasema msiogope. Sijui kama unaelewa hiyo, msiogope. Mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ni mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Kwa maana ni kwa kitambo kidogo tu. Mpendwa, mahali yuko, ningetaka ushike neno hili, ni kama ninakuja kwako saa hii. Ati kwa maana ni kwa kitambo kidogo tu, ambaye inaonekana kama ninegawia, na kwa kile kitambo kidogo inaonekana nitalegea tena, nitatingiza mbingu na mataifa, na zile vitu zinazotamaniwa zitakuja. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ati ni kwa kitambo kidogo tu, nami nitatingiza hizo mbingu na hii nchi mahali huko, na bahari na vitu zote ziko katika baharini, na nchi kavu. Bwana asifiwe. Utajiri wa nchi kavu, utajiri wa baharini, utajiri wa mbingu. Mungu akasema nitazitingiza, zitakukujilia. Mstari wa 7 Mungu akasema nami nitatingisa mataifa yote. Sikiza, na mimi nitatingisa mataifa yote, ukiwa Kenya, ukiwa nje. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuahidi, na usukue neno hili kama neno la unabii, a prophetic power katika maisha yako. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Hebu sikia hii, ati nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinayetamaniwa na mataifa yote vitakuja. Biblia imeendelea kusema, nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni mstari wa 7. Na mimi nitaijaza nyumba hii utukufu wangu, asema Bwana. Hebu angalia mstari wa 7 kwa njia pale. Nami nitatikisa mataifa yote. Kwa hivyo Mungu atafanya mataifa hivi. Haleluya. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Kwa sababu ya nini? Vitakuja kwa sababu ya hii. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Ili Mungu atingise mataifa na alete vitu zile zinatamaniwa na mataifa, ni kwa sababu ya nyumba ya Mungu peke yake. Nitakuja kukutafsiria ili upate kujua ni kwa nini. Mstari wake ni wa 8. Sasa Mungu akaanza kuahidi vitu. Mstari wa 18. Sasa Mungu akaanza kuoneza, ukifanya hayo, ile vitu zinazotamaniwa vikikuja, kuna kitu atalete baka ingine aongezee juu. Mstari wa 8 inasema ya kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha, dhahabu ni mali yangu. Na vitakuja kwa sababu ya nini? Mstari wa 9. Hebu tuangalie mstari wa 9. Please, mahali ulioko, nyumba ya Mungu wakati inajengwa, inakamilika, Mungu anakuwa anafungua na nafasi ya kufungua milango kwa watu. Mstari wa 9 inasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa, katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitalete amani. Amani ya Mungu ikikuja inakuwaga ikiwa imebeba vitu vyote. Hebu nirudi nyuma kidogo, nilipata kuhubiria kwa dakika 2 ili upate kuelewa andiko hili linakuongelezaje na mimi linaniongeleza namna gani. Ukiangalia katika mstari wa 5, Mungu anasema bahari ni kwa kitambo kidogo hebu niangalia pale, okay. Kama neno lile nililo agana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenyu, msiogope. Ingali unajua roho ya Mungu inakaa katikati yako, ahadi ya Mungu bado haijakufa. Ahadi ya Mungu bado inaendelea katika maisha yako, ijapokuwa hakuonekani kitu kinafanyika, ijapokuwa hauoni yale mambo unatamani. Hivyo ndivyo Mungu anasema, kwa maana anakubusa wakati wa Hagai. Anasema mna gani? Kama neno lile nililo agana nanyi mlipokuwa nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenyu, msiogope. Kama lile neno niliagana na nyinyi wakati mlikuwa mnatoka Misri, nikaapa nikasema nitawapeleka katika nchi ya asali, nikaapa nikasema nitawapeleka nchi yenye unono. Neno hilo nililolisema, ijapokuwa ninaona kama limegawia, uko na roho wangu ako ndani yako, usiogope. Mstari wa 6. Mstari wa 6 akasema ya kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo. Mara moja tena na ni kwa kitambo kidogo. Mungu anaendelea kusema ni kwa kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu ugaimeni, na hii inji ugaimeni, na bahari na inchi kavu. Mahali popote ambaye upo kuna inji, mahali popote upo kuna mbingu ambaye unaiona, mahali popote upo kuna bahari na nchi kavu, maana unakanyaga chini. Mungu akasema kuna vitu ziko katika mbinguni, kuna vitu ziko katika mchangani, kuna vitu ziko katika baharini. Mungu ataitingiza ili zipate kukunjia. Juu kama anasema na mtu hapa, kwa maana hii ni unabii wa mtu. Mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa 7. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Ule uzuri una mataifa, ule uzuri mataifa wako naye. Ukiangalia kama upande wa Arabu, pande ile wako na mafuta, wako na tajiri wa mafuta. Kuna wengine wako na tajiri wa dhahabu. Mungu akasema nitatingiza na hiyo utajiri wa huko utawakujilia nyinyi. Ugaimeni. That means hakutakuwa na kitu ambaye utapokea. Number 2, Mungu akaendelea kusema vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Hebu sikiza mpendwa, kama unataka baraka ikuje upande wako, na kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, hebu nisike hapa ili upate ufahamu ya kwamba Mungu anasema vitu vinayetamaniwa na mataifa na vitu ambaye viko kule baharini na vitu vile viko katika nchi kavu, Mungu atasiamuru sikukujilie. Vitakuja kwa sababu ya nini? Mstari ndiye huu. Nataka uangalie mstari huu wa mstari wa 7 kwa njia pale kifungo ya mwisho kabisa. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo ili Mungu akubariki, Unganika na nyumba yake. Na mimi by the way, mimi ni mshuhuda wa ile mambo na kuambia leo nikikuhubiria. Hakuna wakati ninawahi malizia nyumba ya Mungu, iwe ni ya makaratasi, iwe ni ya mapati, iwe ni ya nini, nikakosa kuona Mungu baadaye. Nilipouza kagari ka kwanza miaka ya 2015, nilikuwa nakaa nyumba ya 3,000. Nilipokapeana ile kakari, kakanunua hema ya kanisa na tukahama tukaenda mahali pengine. Kukakaa, Mungu alinitumia mtu akakuja akanilipia nyumba ya rumu moja. Bwana asifiwe. Tulipomaliza nyumba, tulipokuja tukahama huko, tukakuja mahali tuko huko Utawala. Tena tukajenga nyumba na mashida nyingi sana, maana wakati huo nimepeana gari nimekaa hivi. Mungu tena akagusa mzee mwingine hapa kanisani, akakuja akaniletea Prado. Bwana asifiwe. Hebu sikiza mpendwa. Tena ile kanisa najenga saa hii ambaye sasa haijaisha, nimeanza kuona dalili ya kujengewa kwangu na Mungu. Hebu sikiza. Wakati wowote nyumba ya Mungu imejengwa, imekamilika, ule utukufu wakati utakapoonekana wa Mungu, kitu ya kwanza Mungu anafanya, anaachilia. Hebu sikiza. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8. Fedha ni mali yangu. Unasikia Mungu anaweza kutamka sasa. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anashiashiria kwa maana anasema ni zake, nyumba yake inajengwa, anaachilia. Mstari wa 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, anarudia vile alikuwa hapa mstari wa 7. Mstari wa 7 anaongea atajaza nyumba yake utukufu, lakini anarudia mstari wa 9 wa Haggai 2 mstari wa 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na hebu sikiza kile kitu ambaye anaahidi. Na katika mahali hapa sasa, mahali huko, uko London, uko UK, uko kule kunaitwa California, uko wapi? Hebu sikiza, uko USA, Uganda, uko wapi? Qatar. Biblia inasema ya kwamba na katika mahali hapa, mahali huko sasa, nitawapa amani. Unasikia anaahidi automatic amani, asema Bwana wa majeshi. Wakati tunapokuwa watu wa kusikana, wakati nyumba ya Mungu inajengwa, kwa kile Mungu anekupea, haya ndiyo mambo inakujaga. Jambo la kwanza, anapoona utukufu ya nyumba yake, Biblia inatuambia kwamba pandae ili alipe mwanadamu, anaachilia wingi wa fedha kwa sababu yake. Namba 2, analeta amani, ambaye ile amani haiwezi kununuliwa na pesa. Ile amani hata ukiwa na mabilioni ya mabilioni ya pesa huwezi ukapata. Lakini wakati nyumba ya Mungu inaisha, Mungu, Biblia inatuambia, analetaga amani katika mwanadamu kwa sababu nyumba yake imekwisha jengwa ikakamilika. Mpendwa, ningetaka kusema hivi, nikirudi nyuma kidogo, ningetaka kukukumbusha, ni vizuri kuelewa wakati nyumba ya Mungu inajengwa ikakamilika, Mungu akiitwa uitika. Malaika mbinguni ndio wanakuteteaga kwa Yesu. Kwa maana wakati nyumba ya Mungu ilipokuwa inajengwa walikuwa hapo. Wakati wa huyu akida, wakati wa Yesu Kristo, katika Luka 7 mstari wa 3 twende mpaka pale mstari wa 9, palikuwa na wasee wa Kiyahudi ambaye mzee mmoja alikuja akakuta wakimalizia kujenga nyumba ya Mungu na wanesidwa Wayahudi miaka ile. Na kwa hivyo ule mtu akida mmoja wa kiserikali akawasaidia, akatoa ile pesa yote ilikuwa imebakia ya kukamilisha nyumba ya Mungu na wakaingia. Sasa na yeye siku moja alipatwa na shida ya mfanyakazi wake. Ukisoma hapo katika Luka 7. Na yeye pia akatumana kwa Yesu. Akasema, embeni mwambie Yesu yule Mnadharethi ya kwamba mfanyakazi wangu mgonjwa sana niliyempenda akuja aniponye.
Wakati ripoti ilipofika kwa Yesu, kwa wazee wa Wayahudi, wazee wa Wayahudi walimwendea Yesu wakamwambia, Bwana, huyu mtu anahitajika atendewe jambo hili, ama akona haki ya atendewe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akona haki, tafadhali atendewe jambo hili. Ni kwa sababu alitumalizia sinagogi letu, alitumalizia kanisa, alinikuta tukiwa tumekwama, akatumalizia nyumba ya Mungu. Hebu sikiza, Biblia inasema Yesu akasema na huyo mtu, sikiza, yule akida akatoka nyumbani ili amkujie Yesu. Na alipofika karibu na Yesu akasema, usisuke ukuje, tu maneno, maana mimi sistahili kufika karibu na wewe, lakini aheshimu neno lako litafika kwangu. Yesu akaona mtu tena mwenye imani kubwa. Namba 2, mtu mwenye ambaye tendo lake la kumaliza nyumba. Kumbuka Yesu alisema wakati alipokuta watu wakiuza nyumba ya Mungu kule Jerusalem, alisema ya kwamba nyumba yangu ni nyumba ya wezi na wanyang'anyi. Kwa hivyo wakati unajenga nyumba ya Mungu, hata kama ni kinyumba kiko na hapo hivyo, lakini kuna watu wawili wanaingiaga hapo wanaabudu, kumbuka hapo ni kwa Mungu. Kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu alisema hatatoseka kwa mwanadamu ama kwa dunia, lakini hutosekea katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo ule mtu ambaye Yesu anakaa ndani yake na anaenda kanisa, huyo ndiye nyumba yake. Haleluya. Nilikuwa naangalia maandiko ikiniambia katika Isaiah 66 verses 1 ya kwamba mbinguni ni katika kiti cha enzi cha Mungu, na hapa duniani ni mahali pake pa kuwekelea miguu. Anauliza, niwe basi mimi nijengewe nyumba ya namna gani katika mwanadamu? Katika mstari wa pili, ni kwa maana, sikiza, ni kwa maana hapa duniani ni sehemu ndogo sana ndio mguu wangu unekanyanga, hiyo mwili ingine ikiwa mbinguni. Unanielewa? Mpendwa, hebu nikupatie revelation ya hii kitu. Wakati nilikuwa sina kasamba, niliomba na hii neno. Kwa njia leo mahali uko sasa, ambia Mungu hivi, mahali anekanyanga aondoe mguu, maana mahali Mungu anekanyanga ni kwako. Anaweza kupea yoyote. Umwambie akupee, ni kwa sababu mahali Mungu anekanyanga si kwa mtu. Kwa hivyo hata wewe kuna mahali unekanyangiwa kamchanga. Kwa hivyo Bwana akanyanguke, hiyo kamchanga iwe yako. Ugae meni kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo naweza kukuambia. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, tupate kuijenga nyumba ya Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu tukiijenga itakuwa ni baraka kwetu in the name of Jesus. Kabla nipate kukuoneza vile tunafanya kazi, kuna ile kazi nataka tufanye, ningetaka kusalimia watu wawili watatu. Niko na marafiki wangu, kuna Joyce ambaye yuko kule Qatar. Nasema Mungu ambariki sana mahali yako, maana najua hii mahubiri leo atayaona in the name of Jesus. Niko na Sister Winnie ambaye yako kule California. Sister, Mungu akubariki na akutendee kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya vile unasikia neno hili in the name of Jesus. Niko na rafiki yangu, brother yangu na ndugu katika Kristo na mtumwa wa Yesu Kristo ambaye anaitwa Brother Waweru. Brother Waweru ako na maono makubwa sana ya kujenga kanisa kila county hapa Nairobi, hapa Kenya. Aliniambia kwamba anataka Mungu amsaidie ajenge kanisa kila county. Hiyo ndio kitu ambaye aliomba Mungu amsaidie. Niko na imani my brother, Mungu atakusaidia. Lakini pamoja na hiyo, usalimike sana ukiwa pale UK, na Mungu akubariki sana, na tujaongelezana siku mbili. Mungu akutendee mema. Niko na sister pia ako kule kunaitwa USA, naye pia anaitwa Sister Njoki. Mungu akubariki sana Sister Njoki. Wakati huo mwingine mkiwa na brother yetu Waweru na dada yangu Winnie na brother yangu Kawere, vile vile mlifanya kitu. Bwana wabariki sana. Na wewe pia Njoki ukiwa pale USA, Mungu akubariki na akutende mema tunapoenda tukiendelea kwa jina la Yesu Kristo. Niko pia na brother Kawere ambaye pia naye pia alikuwa msaada mkubwa sana wakati huo mwingine nilipokuwa tunaendeleza kanisa Kukamilisha kanisa. Mungu awabariki sana, awatendee mema, na nawapenda na nawaombeaga katika jina la Yesu Kristo. Niko na brother Njoroge akiwa kule Italy. Mungu amtendee mema na ambariki sana. Najua alienda juzi, Mungu atamsaidia in the name of Jesus. Kuna brother pia ambaye alienda, sijui alienda wapi, ndugu, sijui kama atanikumbuza. Yule ambaye nilitaja siku nyingine, naye pia ni sasa vile. Na kule South Africa pia niko na brother rafiki yangu tena pia ananiongelezaga katika YouTube, katika Safina TV. Mungu ambariki sana in the name of Jesus. Wapendwa, nataka kuwakaribisha siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 tunaingia tukamilishe nyumba ya Mungu, naye Mungu najua atawabariki kama neno lake linatuambia siku ya leo, ati nyumba ya Mungu ikikamilika, utukufu wake ukionekana, naye Mungu analeta baraka katika maisha yetu. Tarehe 9 mpendwa, ndio tunajenga nyumba hii, tuweke floor. Nataka uoneswe hiyo inaitwa cand. Ndio hiyo cand ambayo unaendelea kuiona sasa, ambayo hiyo ndio cand ambayo tunatoa kwa sababu ya tarehe 9 mwezi wa 7. Nikasema nijulishe marafiki, niwaambie kwamba Mungu akiwagusa tu, wacheni tufanye kazi na kile Mungu anakusaidia nayo. Ukisikia kufanya yote, Mungu akubariki. Ofisi ni 145. Ile ofisi tunajenga pale katika uwanja kanisa mpya, na floor naye ni 225,000. Mtazamaji, yote ikafika 200,000, 370,000. Mungu akikusaidia yote, wacha furaha ya Mungu ikawe juu yako na amani ikawe kwako. Mungu akikusaidia yoyote, hata kama ni hiyo pia ya ofisi, God bless you. Na kile Mungu anekubariki nacho, hebu tufanye kazi ya Mungu. Kuna andiko ambaye napenda sana, ambaye ni katika kitabu kwenye kitabu kia Mathayo sura yake ni ya 13. Mstari nitakwambia pale, mstari ambaye uko pale, ambaye Biblia inasema ya kwamba ati yule ambaye hana hata kile aliyodhania kuwa ako nacho unyang'anywa na kupewa yule ambaye ako nacho. Kwa hivyo mpendwa, vile Mungu anakupea hivyo ndivyo tunafanyaga kazi yake. Kwa hivyo Mungu atakubariki sana, atakutendea mema. Hebu angalia hii floor. Hii floor na kuoneza saa hii ndio ambaye tunaweka. Nataka Mungu atusaidie tufungue hii kanisa mwezi wa 10, na hii floor kama Mungu atakusaidia, atatusaidia katika hii floor ndio tunaweka. Na kama vile unavyoiona ni kanisa kubwa tu, ni ya 60 by 40, ni church kubwa, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Inaweza kula 1.5 saa hii ile nyumba, lakini Mungu anazidi kutusaidia, kutupea nguvu, na isipokuwa ni nyinyi, hakika isipokuwa ni nyinyi, hii nyumba ingefika hapo. Nyinyi nyote wa hapa Kenya na watu yangu ya nje, Mungu awabariki sana. Wacha nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea wapendwa wangu wote hapa Kenya na kule nje. Naomba Mungu wa mbinguni, tunaposhikana kwenye jambo hili, tarehe hii 9 mwezi wa 7 ikifika tarehe 10, Mungu ninajua nyumba yako itakuwa imekamilika, na niko na imani kutoka hapo, my Father, furaha itakuwa kwa wapendwa hawa in the name of Jesus. Na kuomba hivi Jehova, ukabariki kila mmoja, ukawatendee, ukawafungulie njia, ukafungue mbingu na mkono wako Kristo ukaonekane. Unatuambia utatingiza baraka ya kimataifa itakuja kwetu. Jehova, niko na imani kwa wapendwa hawa, hii baraka inakuja kwao. Wale wako nje wote, yote ambaye hana kazi, naomba Mungu kampatie kazi in the name of Jesus. Na niko na imani kutoka saa hii mkono wa Kristo unaenda kuwa juu ya wapendwa hawa in Jesus mighty Father. Pokea sifa, pokea heshima. Yule ambaye anatamani kuwa na kaburi, na kuomba ukamsaidie, mkono wako ukasuke, ukafanye kazi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, nisikia Roho Bwana akinisaidia. Wale ambaye hawana visa, Mungu anaenda kuwapea visa in Jesus name. Mungu awabariki na watendee mema. Mtaniona nikiwa hapa nikiongea na nyinyi in Jesus name.
Tuendelee kuangalia Safina TV, Safina TV YouTube, Safina TV Facebook, na Mungu atatubariki. Amen.